Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, mifumo ya usimamizi wa taka za afya ikiwemo zile zitokanazo hospitalini imezidiwa uwezo duniani kote kutokana na taka zitokanazo na vifaa vya kujikinga dhidi ya COVID-19. WHO yataja hatua za kuchukua. Shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo duniani FAO la haha ili ufugaji wa samaki nchini Zimbabwe uwe na tija kuanzia mifukoni hadi mezani. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Bangladesh ambako mradi wa ILO umemgeuza mtoro wa shule kuanza kupata kipato ambacho hakutarajia maishani. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe mosi mwezi Februari mwaka 2022, siku ya kwanza ya mwezi, nami ni Assumpta Massoi kukaribisha katika habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Marekani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo. Shirika la Umoja Mataifa la Afya Duniani WHO limetoa ripoti mpya inayoonyesha kuwa mifumo ya usimamizi wa taka za afya duniani kote hivi sasa imezidiwa uwezo kutokana na maelfu ya tani za taka zinazotokana na vifaa vilivyotengenezwa kwa ajili ya kukabiliana na janga la COVID-19 na hivyo kutishia afya ya binadamu na mazingira, na wakati huo huo kufichua hitaji kubwa la kuboresha udhibiti wa taka zinazozalishwa kutokana na huduma ya tiba. Dr. Margaret Montgomery, afisa wa kiufundi wa WHO kitengo cha maji, kujisafi, usafi na afya, akizungumzia ripoti hiyo akiwa katika makao makuu ya shirika hilo mjini Geneva, Uswisi, amesema.
So the main findings is there is extra waste generated.
Kwa hivyo matokeo makuu ya utafiti ni kwamba kuna taka za ziada zinazozalishwa ni mara 3 hadi 4 ya kiwango cha taka ambacho kimezalishwa wakati wa janga hili la COVID-19.
It's 3 to 4 times the volume of waste generated during the pandemic, and in facilities that aren't that number goes up to 10 times.
Na katika vituo ambavyo havitenganishi taka, idadi hiyo inaongezeka hadi mara 10.
At the same volume of waste has been generated during the pandemic, and in facilities that aren't segregating, that number goes up to 10 times.
Wakati huo huo, wakati tunafahamu kuwa vituo vya afya vinazidiwa nguvu kushughulikia suala hili la taka.
At the same time, we know that facilities are really struggling to address this waste issue.
Kuhusu ushauri wa WHO wa jinsi ya kulishughulikia tatizo hilo la taka, Dr. Montgomery anaendelea.
So the number one item is not
Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kutotumia vifaa tiba ambavyo havihitajiki.
gloves are not
Kwa mfano, glovu hazihitajiki wakati wa chanjo na hazihitajiki katika matibabu mengine, achilia mbali kwa umma.
they're not needed for a lot of medical care, let alone the public. So if we could reduce gloves in countries like the UK, were already and they're not needed for a lot of medical care activities, let alone by the public.
Kwa hivyo ikiwa tunaweza kupunguza glovu katika nchi kama Uingereza ambayo tayari ilikuwa na kampeni ya kutotumia glovu hata kabla ya COVID-19, itakuwa vizuri sana.
So if we could reduce gloves in countries like the UK, were already having a glove off campaign before COVID-19, that would be fantastic.
Aidha, afisa huyu wa WHO ametaja njia nyingine ya kupambana na taka zitokanazo na vifaa vya matibabu, kwani pamoja na kuanza kufikiria matumizi ya karatasi katika vifungashio, urejelezaji wa baadhi ya taka na namna ambavyo vitu kama barakoa na vifaa vingine vinaweza kutumiwa tena katika uzalishaji wa bidhaa nyingine, mathalan vifaa vya ujenzi. Na kuhusu ni ujumbe gani alionao, Dr. Margaret Montgomery anasema.
The message is we can no longer ignore the waste issue.
Ujumbe ni kwamba hatuwezi tena kupuuza suala la taka.
The good news is we can protect and prevent against COVID, and we can protect the environment.
Habari njema ni kwamba tunaweza kukinga na kuzuia dhidi ya COVID-19 na tunaweza kulinda mazingira.
So things like reducing use of non-essential PPE, things like reusing safe products, especially for the public where they exist, like masks.
Kwa hivyo mambo kama kupunguza matumizi ya vifaa vya kujikinga wakati wa tiba visivyo vya lazima, mambo kama kutumia tena vifaa ambavyo ni salama hasa kwa umma mahali zilipo kama barakoa.
And the third issue is invest more reducing use of non-essential PPE, things like reusing safe products, especially for the public where they exist, like masks.
Na suala la tatu ni kuwekeza zaidi katika mifumo ya taka na wafanyakazi wa kushughulikia taka ili kuhakikisha kuwa suala hili linashughulikiwa kwa usalama na uendelevu.
And the third issue is to really invest more in systems and workers to ensure that this issue is safely and sustainably.
Na sasa ni masuala ya chakula. Tathmini mpya wa uhakika wa upatikanaji wa chakula iliyotolewa mwishoni mwa mwezi Januari 2022 na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP inaonyesha kuwa takribani asilimia 40 ya wakazi wa jimbo la Tigray nchini Ethiopia wanakabiliwa na ukosefu mkubwa wa chakula, ikiwa ni miezi 15 ya migogoro kaskazini mwa Ethiopia. Taarifa ya WFP inasomwa studio na Evarist Mapesa wa redio ya shirika South FM ya Mwanza, Tanzania.
Video ya WFP ikimwonyesha Hiwot, mama wa watoto wanne ambaye kwa sasa ni mjamzito akiwa na binti yake ambaye awali alikuwa na utapiamlo, lakini msaada wa chakula chenye lishe kutoka WFP umemsaidia sasa kuwa na hali nzuri. Mama huyo anaeleza kuwa hata yeye anategemea usaidizi wa lishe ya WFP katika kipindi chote cha ujauzito wake, kwani familia yake inaishi kwa chai na injera.
ከዚ ሕፅረት ምግቢ ስለዘሎ ንደቀይ ቀዲመ ዝህብ።
Kwa sababu ya uhaba wa chakula tunawapa watoto wetu kwanza, na ikiwa kuna kitu chochote kimebaki ndio tunaweza kula.
ንምንታይ ንሳቶም ኣፍ የብሎምን፣ ኣነ ዋላ ምስ
Vinginevyo tunaenda kulala tumbo likiwa tupu.
Ingawa mimi ni mjamzito, sijapata mlo kamili.
ንባዕለይ ዓቂነ እየ ዝበልዕ።
Hali hii si kwa Hiwoti peke yake. Utafiti wa WFP ulibaini asilimia 13 ya watoto wa Tigray walio chini ya miaka 5, nusu ya wanawake wote wajawazito na wanaonyonyesha wana utapiamlo, hivyo kusababisha matokeo mabaya ya ujauzito, uzito mdogo, udumavu na vifo vya uzazi.
Conflict
Adrian van der Knaap, naibu mkurugenzi wa WFP nchini Ethiopia, anasema inakadiriwa kuwa wastani familia zilizoathiriwa na mzozo kaskazini mwa Ethiopia zilikuwa zikipata chini ya asilimia 30 ya mahitaji yao ya kalori katika miezi iliyopita, na kwamba uhitaji wa chakula utaendelea kwa mwaka mzima wa 2022.
Conflict continues to drive hunger more and more.
Migogoro inaendelea kusababisha njaa zaidi na zaidi.
We have a few million people in Tigray in a very dire situation, hundred thousands of very malnourished kids in Afar.
Tuna watu milioni kadhaa huko Tigray katika hali mbaya sana. Mamia ya maelfu ya watoto wenye utapiamlo sana huko Afar. Huko Amhara pia hali sio nzuri.
In Amhara, the situation is not getting better, that have no access to food at the moment.
Kwa jumla zaidi ya watu milioni 9 hawana chakula kwa sasa.
WFP imetoa ombi la msaada wa dola milioni 337 kusaidia wakazi wa kaskazini mwa Ethiopia katika kipindi cha miezi 6 ijayo. Na katika nchi ya Ethiopia ina pengo la ufadhili ambalo halijawahi kushuhudiwa la dola milioni 667 ili kuweza kubadili maisha ya watu milioni 12 katika kipindi cha miezi 6 ijayo.
Naam, basi hapo baadaye ni mashinani, tunakwenda nchini Bangladesh kuangazia mafanikio ya mradi wa ILO kwa vijana na wanawake. Salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Naam, ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, video na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO linasema ingawa teknolojia ya ufugaji wa samaki nchini Zimbabwe imekuwa kwa kiasi kikubwa, lakini bado lengo la kufanikisha uhakika wa chakula kwa kuhakikisha samaki anafika mezani bado linakabiliwa na changamoto, kwa kuwa gharama ya ufugaji ni ya juu, hali kadhalika gharama ya kitoweo hicho. Lea Mushi basi anafafanua zaidi taarifa hiyo.
Tuko Kariba nchini Zimbabwe katika mabwawa ya ufugaji wa samaki yanayomilikiwa na Lake Harvest Farm. Teknolojia ni ya kisasa kuanzia shambani hadi kiwandani, ikiwemo uchambuzi wa samaki aina ya sato. Kutoka Kariba tunaingia Karoi, shamba lingine la ufugaji samaki likimilikiwa na kampuni ya ufugaji samaki ya Eden na mmiliki wake Hafra na Nanga, naye anafuga sato na anasema,
When I entered into the tilapia farming, I thought it was an easy thing to do, especially when we started, when there was need for bigger machineries like excavators.
nilipoingia kwenye ufugaji wa sato nilidhani ni rahisi, hasa nilipoanza kujenga mabwawa. Tulijua tunaweza kuchimba tu mashimo yetu na kujenga kuta. Kumbe tunahitaji mashine za kuchimba. Tariro Chari, meneja mkuu wa shamba la Lake Harvest, anasema samaki anafugwa majini kwa kati ya miezi 6 hadi 9 kulingana na uzito anaotaka mnunuzi wa kati ya gramu 300 hadi 900. Na
But the biggest issue for any tilapia farmer is your feed constitutes 60% of your cost of production.
suala kubwa kwa mfugaji yeyote wa sato ni lishe ya samaki, kwa sababu chakula kinagharimu asilimia 60 ya gharama zote za uendeshaji. Kwa kutambua kuwa Zimbabwe ni nchi isiyo na bahari, shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO lilianzisha mradi wa kusaidia wafugaji samaki ili kuongeza kipato na kuimarisha afya kupitia kitoweo cha samaki, mradi unaoitwa FISH4ACP uliobuniwa na shirika la nchi za Afrika, Karibia na Pasifiki na kutekelezwa na FAO. Mradi unawekeza kwenye mnyororo wa thamani wa ufugaji wa samaki kuanzia shambani hadi mezani, lakini bado ulaji samaki nchini Zimbabwe ni wastani wa kilo 2.6 kwa mtu mmoja kwa mwaka, ili hali katika nchi za ukanda huo wastani wa ulaji ni kilo 6. Gilles van de Wel wa kitengo cha ufugaji samaki FAO anasema,
So we want to work from the boat or the net, if you want, to the plate, to the consumer.
tunataka kufanya kazi kuanzia kwenye boti au kwenye nyavu hadi kwa walaji.
So we want
Tunataka huu mnyororo uwe na manufaa kama inavyotakiwa.
and to make sure that these value chains can reach the potential that they should.
FAO imetangaza kwamba mwaka 2022 kuwa mwaka wa kimataifa wa uvuvi wa kienyeji na ufugaji wa samaki.
Umewadia wasaa wa mashinani, namleta kwako Moshumi Akta kutoka Bangladesh. Yeye ni mke na mama wa mtoto mmoja. Kitendo cha kuacha shule mapema kilikuwa sawa na kuzima hata uwezo wake wa kuota ndoto ya maisha bora ya baadaye. Lakini mradi wa shirika la Umoja Mataifa la kazi duniani ILO wa kupatia stadi wanawake na vijana umeleta upya nuru katika maisha yake.
আমার মতো অল্প বয়সে যারা পড়াশোনা ছাইড়া দেয় তাদের জন্য স্বপ্ন দেখাটা এত সহজ না।
Kuota ndoto nzuri ya maisha mara nyingi si jambo rahisi kwa mtu aliyeacha shule katika umri mdogo kama mimi.
আমি Mosammat মৌসুমী আমি স্বামী রিক্সা চালাই।
Nilianza mafunzo kwenye chuo cha ufundi cha Gaibandha.
মানে যেহেতু সংসারে একটু আয় রোজগার কম, ভাবতাম সবসময় যে কীভাবে আমি একটু আয় রোজগার করবো।
Tulifanya mafunzo ya miezi 4 ya ushoni na nilifaulu. Nilihojiwa na mtu kutoka Dhaka na nilifaulu, na chuo kikanisaidia kupata ajira.
Gaibandha TTC কারিগরি প্রশিক্ষণ ওখানে একটা form আমি উঠাইছিলাম।
Kwa kuwa nina mtoto mdogo, sikuikubali ajira. Badala yake, nilizungumza na mume wangu, ameninunulia cherehani na sasa nashona uniform za wanafunzi wa kike na wa kiume kwenye eneo letu.
5-6 হাজারের মতো আমার মাসে আসে। সিজনে আবার 6-7 হাজারের মতো আমি ইনকাম করি।
Napata kati ya dola 70 hadi 80 kwa mwezi.
ভবিষ্যতে আমি আমার উদ্যোগটাকে আরও বড় করতে চাই।
Siku za usoni nataka nipanue biashara hii.
নতুন করে বাঁচতে শিখেছি।
Hongera sana Moshumi na ILO sambamba na wahisani Muungano wa Ulaya kwa miradi ya matokeo chanya. Basi nami hadi hapo sina budi kuweka nukta katika HabarizaUN hii leo hadi hapo kesho. Lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe channel yetu ya YouTube HabarizaUN na huko Twitter rambaza HabarizaUN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.